Langu Jennifer. Kwa hiyo mimi wakanamkaka hapa dampo. Sasa kwa leo ndo nimekuja dampo muda saa ngapi? Saa 2. Kakuta hamna mtu, ila akaniambia anaosimamia dampo nimwangalizie. Katika kumwangalizia tumekaa, kuna mzee mmoja akawa ameleta uchafu. Sasa sisi tukajua nini? Kuna kitu. Sasa tukapokea ile box. Tukapokea ile box, akasemaje ile box kuna madaso. Akasema kuna madaso kusasambuamo utamwona huyo mtoto. Kwa kwa mtoto tukamwambia sasa wewe mzee hiki kitu umeletea nani kiumbe humu? Kiumbe. Sasa kirudishe. Ah, nitawaambia kesho nikienda kufuata uchafu, sasa nitafuata sehemu nyingine. Sisi tukakaa kimya sasa ndo kawa tunawaambia watu wakaja wakawa wanaangalia hicho kiumbe. Sasa kwa hicho kiumbe akaja na bwana afya akaangalia kiumbe hicho. Sasa kuangalia kiumbe hicho akasema hapo msifanyaje? Kifunikeni msikifunue tena. Ndio tumekaa hapo, akaja huyo polisi moja akasema leo tumwangalie, tumfunulie, nikamfunulia akaangalia hicho kiumbe akasema funika tena, msifanyaje, msifunue tena. Ndio hivyo
Hicho kiumbe kilikuwa kina kama umri gani kwa jinsi ambavyo umeangalia?
hicho kiumbe kinaonekana kama kina miezi 6 hivi, kwa sababu kabisa kama miezi kidogo tu azaliwe mtoto, kwa sababu anaonekana kila kitu, ni mtu kabisa mkubwa kabisa.
Hapa asubuhi mida kama ya saa 1:30, maana hapa dampo nakujaga kuokota machakula. Sasa ile kuokota chakula nikaokota okota, alafu baadaye akaja mzee na toroli wanayeletaka uchafu anafataka kwenye miji ya watu. Sasa alipokuja na hilo toroli, sisi hilo toroli tunakimbiliaga sasa, yeye anakujaga na machakula kwenye hilo toroli, tunaanza kunani kuchambua chambuamo. Sasa ile kukimbilia hilo toroli, sasa tukaanza kuchambua chambua. Sasa kuna mwenzetu sasa akakimbilia bogisi, ilikuwa na manguo. Sasa kukimbilia ile bogisi akaliweka pembeni, akaendelea na uchafu. Baadaye akarudi pale kwenye hilo bogisi. Sasa aliporudi kwenye hilo bogisi, mimi nikamwambiaje, sasa hilo bogisi leo umepata na manguo? Kuna manguo, hebu angaliamo. Akaanza kuangalia angalia, baadaye akanyamaza. Aliponyamaza, mimi tena nikarudia kumuuliza, vipi, si uangalie humo kuna nguo? Haya, yani humo kwenye manguo kuna mtoto, kuna mtoto humo humo kwenye manguo. Sasa na mimi nikaenda sasa nikafunua ile nguo kuangalia, bahati nzuri nikakuta mtoto kweli.
Kwa jina naitwa Mwadawa Ezekiel. Sawa, asante.
Karibu.
Jamani wakina mama, nawapa usia, tujitahidi kulea watoto na tusitoe mimba. Unaona mimi nahangaika na mabegi yangu hapa, ni mjasiriamali, natafuta ili watoto wale. Na wakina baba, unampa mwanamke mimba alafu unamkataa, ni kukamatwa kabisa.
Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja, na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, taasisi inayotoa msaada wa kisheria ya Everlasting Legal Aid inakufahamisha ewe Mtanzania unayepitia changamoto ya migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi, kesi za jinai na madai, kufika ofisini kwetu kupatiwa msaada mbalimbali wa kisheria. Ofisi inapatikana Kigogo Mbuyuni, karibia na roundabout ya Kigogo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 044 256 au 0757 80 11 44, ama unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ama kutembelea YouTube channel yetu kwa jina la Everlasting Legal Aid TV. Everlasting Legal Aid Foundation ni taasisi iliyosajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, ikiruhusiwa kufanya kazi zake nchi nzima. Njoo tukuhudumie.